Jua kwa Kiingereza tunasema ni divine connection, na ni kitu kinachoonyesha pia kwamba Mungu ana makusudi na hilo kanisa. Mungu ana makusudi na hilo kanisa. Amen. Amen. Ni siku yetu ya tatu. Nasimama kwa mara ya kwanza, lakini ni siku yetu ya tatu. Ingelitakiwa kabisa nianze Jumatano, lakini kwa majukumu ya uongozi na ukifikiria ni askofu wa nchi nyingine, ikaonekana kwamba haitakuwa busara kabisa, nikashindwa nikakosa vile vikao vya muhimu sana vya halmashauri kuu iliyokuwepo Dodoma. Kwa nafikiri mchungaji ameshawaeleza na kila mmoja na amani, si ndio? Kama unasimama, nataka tu nikwambie neno lile linalotoka katika kitabu cha Mithali 25 na mstari wa 25. Mithali 25 na mstari wa 25. Ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Haleluya. Kama vile maji ya baridi kwa mtu mwenye kiu, ndivyo ilivyo habari njema itokayo katika nchi ya mbali. Nimezileta habari njema kutoka nchi ya mbali, lakini ni habari za ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Amen. Kwa hiyo tutapata vitu. Mwambie mwenzio, tutapata vitu. Tutapata vitu. Haleluya. Na tukishafika hapo, nafikiri majina yangu mmefahamu, naitwa Mchungaji Silent Mtambo. Mchungaji Silent Mtambo au Askofu Silent Mtambo. Nimeoa na nimekuja na mke wangu. Kawaida yangu popote ninapoenda usimwachi nyuma. Kwanza watu wasije wakasema sijaoa au ni kijana sana. Mungu ametubariki, tuna watoto. Mtoto wetu wa kwanza ni wa kiume, ana miaka sasa 25. Amefunga ndoa harusi mwezi wa 6 tarehe 18, 19. Mwezi wa 6 tarehe 16. Imepita miezi miwili, binti yetu wa pili kuzaliwa ana miaka 21 na miezi kama 6, naye amefunga ndoa, ameolewa mwezi wa 9 tarehe 18. Haleluya. Na wale wengine waliobaki wadogo tunao pale nyumbani, walikuwa tu wanaendelea vizuri, tumesalimiana nao hata leo. Mumefika? Tukasema tumefika salama. Akasema jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu amenipa mke mwema sana, mke mzuri, nimlete awasalimie. Anaitwa Lea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Kwa kweli niko na furaha tele kwa kupatikana mahali hapa. Niko salama sana. Ninamshukuru mchungaji pamoja na mama kutualika ili tuje mahali hapa. Mungu awabariki sana. Karibuni jamani kwenye semina yetu. Bwana ataongea na mioyo yetu. Mungu awabariki sana.
Wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wa idara zote, Unayoifanya kwa kushikamana na mchungaji pamoja na mama mchungaji. Naona kila kitu kiko sawa, vyombo, jengo zuri, vyombo vya kuhubiria, kila kitu, na nyuso zenu zinaonekana vizuri, kinachojulisha kwamba upendo upo, neno lipo. Ninawapenda, siku moja uje baba. Yaani mchungaji Kitete, mtu wa Mungu, baba mzuri, utampenda siku zote, utampenda. Ni wachache, ni wachache sana, ambayo anamsema vema sana kila wakati mchungaji wake, mahala ambapo hategemei kwamba labda baba atasikia nilikuwa namsema mema, hategemei kwamba kuna siku atasikia. Hawa watu wa namna hiyo ni wachache. Nafikiri Mwele hakujua kwamba siku moja nitakuja hapa alafu.